Mtu kama mimi ni mtu wa kelele. By the way, I can quarrel. Mi ukienda vitu lazima vitu ziwe straight. Lazima ziende straight. That is me. Sasa mtoto akifanya kitu lazima nipige kelele, but not bwanangu. Bwana apigiwangi kelele. Namweleza kwa sauti ya uko. Siku hiyo nitaimba vizuri na nikienda kumwambia atasikia. Hata kama wakati nataka kitu, si muimbe tu. Unaimba vizuri, mnakula vizuri. Hata kama ni sukuma ile unakata kubwa kubwa, sasa kata ndogo ndogo, uweke kitunguu nyingi. Usiweke nyanya nyingi, weke kitunguu nyingi. Then sasa uende umwambie, sasa unajua nilikuwa nataka hivi. Umemwingiza box mara hiyo hiyo na vitu zinaenda sawa. Na kwa sababu mwanamke ndiye anaongoza nyumba, wakati maneno mazuri, yaani mwanamke akiwa mwanamke wa maono katika nyumba, nyumba hiyo simama na inaenda mbele. Hey, ama nyinyi mnaongozwa na mabwana zenu? Mnaongozwa na mabwana zenu? Every house ambaye mwanamke yuko mbele na bwana akifuata, hiyo nyumba husimama imara. Hiyo nyumba, kwa sababu mama ni mama wa maombi, mama wa maono. Mama akaribia aende kuambiwa fanya hivi, lakini ni mama anasema mume wangu, ningepanda tuende tufanye 1 2 3. Na si tunaiga kutoka kwa watu. You don't copy. You don't live the life of copying. Wakati Rahab alisikia Yesu yuko na aliacha mambo yake ya kale. You don't come and see useme ule mama niliona amevaa blouse ya mikono refu, sisi tukivaa mikono fupi, so let me just go and copy. No, be yourself. Be original. Be wewe. Hata wakati unapolala hivi unaambia Mungu, ningewezekana ningefanya 1 2 3. Kwa usingizi unaongea hiyo jambo, unakuja unaambia mume wako, this is what I want us to do. Kwa unyenyekevu hakuna mwanaume atapinga. Lakini fanya mistake useme nilienda kwa fulani nikaona wako na 1 2 3 na mimi ninataka. Si huwa tunafanyanga hivyo. Wamama alo? Most of the mamas, that is what you do. You live by copy. You don't live original. Mimi nilikuwa hapo, si ati sikukuwa hapo, lakini I thank my God of my husband. One day, mama mmoja akaniletea story mshenetu. Akaniambia, ho, uko 1 2 3 4. So mimi nikangoja bwana wangu nikamwambia, hey, unajua fulani alikuja akaniambia 1 2 3. Akaniambia mlianzia wapi? Mlianza aje? Nilikula kofi. Na tangu siku hiyo, see, I told you niliolewa nilikuwa very young. Me, I just thought it was just something that I can talk just the way it is because alikuja kuniambia. Mimi sikuona ikiwa na anything, lakini alichukua kwa uzito. Unajua siri ya nyumba si ni yenu nyinyi wawili. Huwezi enda kusema siri ya nyumba nje. Sasa mimi nikaona, si alisema. So I just come and tell my husband, unajua rafiki yako ako ABCD, afanyi hii, afanyi lile.
Ndo wewe bado kunyanyara, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
So fulani ameniambia uende umuongeleshe. How? Si wewe you have a mouth. Si Mungu ametupatia sauti. Si uko na mdomo yako. It is you to make things work in your house. Don't live in a copy.
Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza.
Si munge nini tu munge. Anyway. Sasa iko hivyo wamama wenzangu, nataka muwe original. Ndio sababu Mungu alituumba. Tunaposoma pia katika kitabu cha Isaya, before tuende Isaya tusome Hebrews. Waibrania 11 fungu la 31. Waibrania
Biblia inasema hivi: kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani, kwa amani.
Iseme. Hey, hakuangamia. Hakuangamia na wale waliofanya nini? Walioangamia. Kwa sababu gani? Alikaribisha watu gani? Wapelelezi.
Katika hiyo small act that you can do to somebody. Alifanya kitu kidogo kama mzaa tu, na akaifanya na ikaweza kumfanya tunamsoma mpaka wa leo. What if ulale katika kanisa hili? Utakumbukwa na nini? Utakumbuka na nini katika jamaa zako? Najua kuna mtu anakufa leo, kesho mwanaume anaoa. Si ni kweli? Ama mjasikia? You know, even if you finish one year mtu aende kuoa, which means hiyo ulikuwa una haraka utoke mwingine afanye nini? Replacement inafanywa haraka haraka. Kwa sababu gani? Kuna kitu, hakuna kitu, there's nothing that they are missing. Utapata mwanaume amekaa mpaka wengine wanaambiwa si uoe, anasema bado bado analia mke wake. Lakini mimi nataka kuuliza kanisa hili, kwa sababu mimi ni mama wa kanisa, sisi tutakapofika sasa ulale, tutakuwa counted where? We are reading about Rahab, kwa kitendo kidogo alifanya ikaweza kumkuza Roho wa Mungu, akaweza kumsamehe na akaweza kupata encounter na akaweza kuwa na imani, anauitwa wa mama wa imani. Hata mmesema amina. Mimi naomba niweze kuwa mama wa imani. Imani ni kuwa na hakika kwa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana mbele za macho. Basi tususe mizigo yetu iliyo mizito, yeye atatupumzisha mizigo ya dhambi zetu, kwa kuwa yeye twamwamini, ndiye Mwokozi wetu. Kwa kuwa yeye twamwamini, ndiye Mwokozi wetu. Twamwamini kwa kuwa ni muumba wa mbingu na dunia. Twamwamini kwa kuwa vyote vipo yeye aliviumba. Oh, tumsifu, tumwabudu, tumwimbie Bwana wetu, tujitoe mbele zake yeye. Yaani sikia tu vile hiyo wimbo inaenda, si inapangwa vizuri? Just something small that you can do to somebody, you will get encounter with Jesus. Just simple as that. Wacha kuwa mtu ambaye wa kujigimelia. Sharing is caring. Sharing is caring.
Amen.
Eh? Lakini sisi Mungu ametupatia baraka nyingi sana. We better tutupe chakula yetu kwa dustbin kushinda kupeana kwa yule mhitaji. Manguo yetu yamejaa katika wardrobe, imejaa kabisa. There's no space, but still we can continue buying. Tunazirundika pale, tunazirundika tu. Do you know when you give a space, zingine nzuri zitakuja. Ni nyinyi hamjui. Sasa ndivyo ilivyo hata sisi katika mioyo yetu. Tutakapokuwa tumetoa ugomvi, chuki, maono, yani usengenyaji, vitu tu ndogo ndogo, the Holy Spirit will come inside us. Itajazwa na Roho, na utakapojazwa na Roho, sasa siwe ni mama wa maombi. Ni hivyo tu. Sasa Rahab yeye alijua ni nani anayeendea. Isaya 1 fungu la 18 inasemaje?
Isaya 1:18, Biblia inasema hivi: haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Amina. It doesn't matter. Hata tukianzia leo kutengeneza nyumba zetu zitakuwa. Haleluya, wana wa Mungu. It is not late because it is not late. It is now the message has come to your what? To your ears. That it is only God who will intervene in our homes At the place of your work, anywhere that you go, so that atakapoingia aweze hata kukufinyanga ili Kristo aingie ndani yako. That is when we can see the fruits of the Holy Spirit. Hallelujah. Si mkubali huyu Yesu. Imagine tuko kanisani, yes, lakini hatujaona maana ya huyu Yesu, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba tunapoangikwa na Yesu, tunapozikwa, tunapoenda katika maji, tunapoamka sasa sisi ni viumbe mpya, tunatembea na Yesu bega kwa bega. Mimi naomba Mungu Yesu asiniache. Jamani, Mungu Yesu atakaponiacha sijui nitakuwa aje, nitazeeka immediately na hakuna mtu ataweza kunifahamu, hata hakuna mtu ataweza kunisalimia, kwa sababu I want to pass mahali niambiwe, hey, shosh, habari nzuri sana. But nitakapokuwa natoa vitu zote zimejazana, nimejazana, nimejazana, uso yangu niko na anga, there is nobody who can say hi. Hallelujah. Na hata ukitoka huko nje, sasa nimekazana, nimekasa uso. Bwana anasema, njooni nyote tusemezane, ijapo dhambi zetu zimekuwa nyekundu. Hey, zitakuwa nyekundu saa ngapi? Na wewe mwenyewe hata zimejaa kwa roho yako. Utaenda kutoka nje upeane jibu. Yes. That is what I mean to say, that Rahab, hata kama alikuwa msherati, alikuwa mchafu namna gani, Mungu aliweza kumpatia, kumuosha kama theluji, akawa mtoto ambaye ni kama yule amezaliwa jana. Sasa akaweza kuwa counted as the woman of faith. Mimi ningependa, me by the way, there is somebody tunaitanaga woman of faith. I would like to be a woman of faith. Mwanaume, mwanamke ambaye ni wa imani, mwanamke ambaye yuko na imani, hakika hata mwenendo wake ni tofauti. Hata anapoongea hivi utasikia. Lakini mwanamke ambaye mguu yake moja iko nje na ingine iko ndani, pia utamjua kwa matamshi ya. Sijakuja kuwasoma, I'm just telling you. Haya, Waibrania 9:12-22 inasemaje?
9:22. Biblia inasema,
Isema.
na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Ndio hiyo sasa. Haya, sasa tutakuja leo, si tumekuja kanisani, mlijitoa mkaomba na mnaamini kuwa Mungu alisikia maombi yenu na amejibu sawasawa na mapenzi yake. Enda tena ujiongeleshe peke yako. Hatuna kondoo ambayo tunaenda kuchinja tuweze kuja hapa tutoe mwagaji wa damu, si ndio? But our giving out. Peana bahasha yako iombe, useme sasa Mungu, asanti kwa kujibu maombi yangu, uyalete hapa. You give thanksgiving. You tell God, nilikuita na ukanijibu, let me give this for the Lord. Mungu ili aendelee kukutunza kwa sababu kwa ile uliyeomba, kwa sababu ameweza kujibu, you must say thank you. Hata mimi hivi nipate mama mmoja hapa niambie sasa nimekubarikisha na this something. Remember me in this. You know, unaweza pata hapa ndani, si ndio? Unaweza pata mbeste tu. Aseme mama, umenigusa roho, acha tu nikununulie kitenge, uende kuvaa unikumbuke, na si nitaenda naye. Yaani inataka kusema ya kwamba it is good to give thanks to the Lord. Wakati umetendewa jambo, sema asante. Hata mume wako anapokuletea hata handkerchief kadogo tu, sema thank you. Hallelujah. Nanyi waume mko hapa in the house of today. Mnaponunuliwa socks, kwa sababu ndio ngumu kununua, semeni asante. Hallelujah. Nilikuwa nataka sauti ya wanaume waseme amina. Hallelujah. Imagine unasahau wingi, si ati huna pesa, you have money, lakini unasahau kununua nini? Socks. Mwanaume, kuna vitu mwanaume hajui kununua, vitu mbili. Hiyo mbili ukinunua tu atakwambia thank you, na atajua kweli mwanamke wangu ananijali. Si umeongeza upendo kwa.
Don't want to use it. Something very small. When unafanya kitu kidogo unaona ni kidogo, ni kikubwa mno machoni pa nani? Pa Mungu. Sasa huyu mwanamke ambaye anaitwa Rahab, tunaambiwa ya kwamba, wacha nisome kitu kidogo hapa ya kwamba Rahab was an harlot who lived upon the wall of Jericho. She hid the two spies sent to view Jericho because of the faith in God. The spies promised her life when Jericho should be destroyed. Her sins had been great, but she had turned to God, believing in his power to save. The harlot's line placed in the windows of Rahab was a symbol of the blood of Christ. All who now trust in the merit of the blood as he did Rahab shall be saved when we read the story of redemption. Sasa Rahab ni mmoja wa wale ambaye ni wateule. Tutakapokuwa tumepiga vita vikali, tumeenda mbinguni, mama wa imani tutampata akiwa mmoja wao. So what does that teach you as a person? It is not yet late. Whatever you have done, Mungu yuko amenyosha tu mkono anakuambia, kuja mwanangu, kuja mwanangu. I want you to go and pray. Sasa ni maombi, nataka muende kuomba. Wewe as a person, I want you to pray. Because it was woman, faith, and hello. I said, a woman that God can say, this is my woman. A woman of faith. A woman, faith and a prayer. I want you to take faith. Uchukue imani. Utakapochukua imani, I want you to talk to your Jesus. I don't sitaki uniongeleshe mimi. Just ongea na Mungu wako kimoyomoyo. Ukitaka kupasa sauti katika nyumba hii, just pasa. Kwa sababu hii nyumba inaitwa kwa nini? Kwa jina la Mungu. And then there is a day, I'll give my number tomorrow for those who will come. Utakuja kunipigia uniambie, hakika niliomba msamaha jinsi huyu Rahab ambaye anatambulika katika Biblia, na Mungu aliponisamehe na uliposema tuende kwa maombi, hakika nilipiga magoti nikalilia Mungu wangu, na hakika aliweza kujibu ombi langu. Mwamuke. Safari ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuo. Tabakana tu, sitaki mkue pamoja. Zetu. It is you and your God. Not your neighbor, not your friend, nobody. It is you with your God. Mara nyingi roho zetu zimepona mashakani, tumeshinda wakati wa saa tamu.
Amina. Rahab's faith was unwavering. She had heard of the mighty work of God and she believed. Her faith was as simple and childlike, and it was rewarded. God accepted her because of her faith, not because of her former life. She was numbered with his people and became an ancestor of Christ. Yeye ni mmoja wa wateule na akatoka katika ukoo wa nani? Wa Kristo. Mimi naomba tu nihesabiwe katika ukoo wa Kristo. Sijui wewe ombi yako ni gani? Imagine wakati unatembea tu upate Kristo ndiye amekushika mkono. I'm telling you, everything is possible. Hakuna kitu itakuwa ngumu katika maisha yako. Nimemaliza hivyo juu yake. Sasa wewe ujue ni nani utaweza kwenda kumfuata. Kuna mama mmoja pia alikuwa anaitwa Abigail. Abigail pia ni mama wa imani. She had a determined faith. Yaani yeye kama mama alikuwa determined. Which kind of a woman are you? Nisemanga yes. Kwa kila mambo ambayo ninayoyafanya, am I determined? Niliamua kumfuata huyu Yesu, kweli namfuata? Katika njia zangu ananiongoza. Ananiongoza vipi? Kama kweli naenda katika njia za haki. There is no way that God can walk with you when you are not walking the way God anapenda. Sasa huyu Abigail tukisoma katika Isaya 26 verse 3 kuna mambo pale. Isaya 26 fungu la 3 inasemaje?
Fungu la 3 Biblia inasema hivi:
Niseme
utamlinda yeye ambaye moyo wake
hiyo kipaza sauti inafanya
kama imezima. Inasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Amina. Amina. Mungu analinda yule mtu ambaye moyo wake inafanya nini? Inamtumainia Bwana. Atafanya nini? Wewe uko na kibarua.
Inasema hivi,
Ngoja kidogo. Nilikwambia don't turn your, ukipeleka mawazo kwingine hatutaenda pamoja. Haya, anza kusoma.
utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea
Utamlinda yoyote yule moyo wake itafanya nini?
katika amani kamilifu,
Katika amani. Amani kamilifu.
kwa kuwa anakutumaini.
Kuwa anakutumainia Wewe Mungu. So hivi ukiona ulinzi hauko katika boma lako, umtumainii Bwana, mtumainie Bwana katika hali zote, ili Mungu aweze kufanya kikao katika bomani mwako, ili aweze kujitukuza, kwa sababu anajua binti yangu huyu lazima nijue nikae na yeye, kwa sababu huyu mama ni mama ambaye anayenitegemea mimi kama Mungu muumba wa mbingu na nchi. Lakini kulikuwa na mambo yalitokea. Proverbs 15 verse 1 inasema aje?
Biblia inasema hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Umesikia hiyo maneno? Hakika tunakuwa na hasira. Si ati hatukuwangi na hasira, tunakuwa na hasira. Hata mimi by the way nikanyage vizuri, hasira itapanda. Hasira kwanza ya Mkisii ni kali. Si unajua ni kali. Hasira, hasira, hasira. Na sasa ukiona uko na hasira, bado Kristo hayuko ndani yako, bado kubali. Na tunaambiwa Kristo ako karibu kurudi na uko na hasira. Mnapata kitu hapo? Mnapata kitu? Imagine uko na hasira ile unasikia, hey, huyu mtoto ningepewa na mikono yangu miwili ningemaliza. Huyu mzee. Kama ndio naona mara nyingi mnawachoma tu, mnawachoma tu, na nyinyi wazee mnatuua tu, mnatuua, mnatupiga piga na mapanga, na mnasema wewe ulikombolewa kwa neema. Neema ya Mungu si itoshe basi. Mnapiga piga watu makofi. Kuna mama mmoja alikuwa kanisani, mzee wake anapokuwa hapa mbele anatengeneza, anafanya matangazo, yuko pale mbele akishatangaza anamfanyia. Unajua si hata atashindwa kile atafanya, atashindwa kutangaza hata matangazo, kwa sababu yeye ametoka na ile mambo ya nyumbani ameleta mpaka hapa kanisani, sasa hakukaliki. Unajua mnapoomewa kwanza, bibi, mabibi za elders, tunaombeanga nyinyi watu wawili, so you are not the elders. Hakuna ati sasa mwanaume ataserve kushinda wewe. You will be behind that man. Ukimpatia peace of mind, ukimpatia moral support, because anafanya kazi ya Bwana. Lakini unapokuwa katika hanga unaileta kutoka nyumbani unaifikisha hapa kanisani, bado uko mbali. Blessed are the peacemakers and they shall be called the children of God. Si wale wako na bitterness. Hiyo tunasoma katika Mathayo 5 fungu la 9 ndio inasema hivyo. But let me read about Abigail. Huyu Abigail alikuwa mtu aina gani? Wacha nisome tena niruhusu. Abigail was a woman of good understanding and quick discernment. Her husband Arthur acted like a fool. And she was that unless she acted properly, the whole household would be destroyed. She did not stop to think of her own danger, but prepared an offering and went out to meet David and his men. Her wise and humble words touched the heart of David. He saw that he had been acting harshly, and she blessed the Lord and sending this woman to restrain him. Yani akaweza kumweka wakfu. The story of redemption. Yani huyu mama vile alikuwa hivyo, lakini aliona unapoona mwanaume wako amefanya kitu ambaye ni kinyume, you must be wise. Usimame kwa ajili ya nini? Na familia yako. Unajua kuna dhambi unaweza fanya iweze kula. Ulifanya dhambi moja wewe as a person, but inakula familia yako mpaka saa hii. Inakula kabisa. Unaomba, unaomba upati.
That is when Abigail aligundua hivyo, alitoka akaenda kukutana na mtumishi wa Mungu ili aweze kufanya nini? Aweze kutoa offering. Ndio sababu niliwaambia Mungu atakapowajibu maombi yenu, just come na bahasha useme thank you God, you have answered my prayer. Hakuna Mungu anasema usikuje nyumbani mwangu na mikono ngapi? Mitupu. But we always come like that and we tell God, you know you understand me. You know I don't have. What does God know? Kama nyakati zile za zamani walikuwa wanaua kondoo, wanachinja, damu inamwagika ndio waweze kupata msamaha wa dhambi. Wa sasa ni wakati huu ambaye dunia imechafuka maratufu. So we have to come with the sadaka yetu ya kushukuru Mungu kwa ajili ya kutulindia familia the whole week. Watoto wako shuleni, wanakaa huko, Mungu anawalinda, anawasingira na ukuu wake, anawapatia hekima ya mbingu na hekima ya dunia hii. Wanarudi nyumbani wakiwa salama. Wewe unaona things are just as normal, kwa sababu wewe Mungu anakujua zaidi, anakupendelea kushinda yule mwingine. Mtoto anapokuwa anaenda shule aliweza kupata accident na akaweza kudai. Things are not as normal as usual. You must do something. You must do something. For the house to stand, niweze kuitwa nyumba ya fulani. Wewe mama mpaka ufanye kitu. Kuna tendo utaweza kufanya. Ni nyumba ngapi utaokoa ama utasaidia ili nao waweze kusimama imara? Tunaambiwa wamama wazee tuangalie wale watoto wadogo kwa nyumba zile ndogo, si ndio? Do we have time? Si we don't have time, mama. Tunakuwa na time. Simjibu, mimi sihubiri sasa. Si sasa tunaongea. Kuna ule anaamka kweli aende afundishe mama mdogo vile anastahili kuishi na hata kumpatia mawaidha. We don't have time. By the way, we are busy. I'm very busy. Nitoke kazini mwangu, I take care of my husband, take care of my children, and that is all. Me, my God, my children. Me, my God, and my family. Alafu nasema wacha Yesu arudi atupeleke nyumbani. He cannot come. Wewe ndio unamzuia Yesu asikuje. Ni wewe tu. Wafundishe wale wa mama wadogo ili nao waweze kujua jinsi ya kulea nyumba zao. Mimi am a living testimony. I told you I was married nikiwa very young. But nilipata mama ambaye alinisaidia. Mama mkwe wangu alikuwa mama mzuri sana. Alinipa mawaidha na alinifunza tu, akanifunza tu na nikashika. And when I was doing other things, people were thinking, huyu mtoto mdogo ako na tabia gani? They used to laugh at me. They used to do what they used to do. But mimi si nilikuwa nasonga mbele. Hello? Nilikuwa naambiwa unapongojea mume wako ako karibu kukuja, so unamngoja, unajua anatokea ile side. Kaa umwangalie, umngojee anapokuja. Akikuja mbio, ndio huyo Magi mbio, umesaidia yeye koti, tunakuja kwa nyumba. Juji nilikuwa nimetengeneza kitambo, maji ya kwenda kwa kukuwa na shower, aende kuoga kwa maji, umpelekee kwa maji ya moto, unamuuliza ni ya moto ama ni baridi, kwa sababu yako kwa thermos ready waiting to serve my husband. And that is it. Na katika hiyo hali, ile masaa yake anajua nikienda nikichelewa ile masaa, kale kabibi katakwamia pale, si katachakuliwa na mtu kwa sababu kalikuwa kadogo, mtu mwingine atanyakua. So he used to come. Kitu kidogo tu natenda, alafu watu wanaenda wanakaa nje, wanakaa mpaka usiku wa manane, ndio unasikia hata hujui mtu alikuja saa ngapi. It is because you have done nothing. Do something, then ukuje kutuambia ulifanya akashindwa kufanya. Am I communicating? Yes. Small act. Hiyo tu nawaambia tu, ka small act that you do to your husband. Atakumbuka akimbie nyumbani. Mwanaume mmoja nikaambiwa niende kumzungumzia kwa sababu ya hali alikuwa ametoroka ameenda katika familia nyingine.
Nikaenda nikamuuliza, niaje poa. Kaongea naye pole pole, mnaanza story kwa umbali, mnakuja, mnakuja, mnakuja. Hata before niende kuuliza alikuwa ameanza kuniambia. Aliniambia hivi, ninakaa na fulani. Unaona huyu rafiki yako, niko na watoto na watoto ni wangu nilizaa. But they cannot take care of me as vile watoto wa fulani wana take care of me. Ninapotoka kazini napata uji iko na mama yao pia alikuwa anafanya kazi, lakini I start kujua wanamletea maji, aweke mguu ndani, mmoja amesakata fruit, mwingine ameleta uji, daddy umekuja, hajawazaa. Na wakwake mwenye amezaa hajawahi muita hata daddy. Anakuja hapo, anakuangalia tu, anaenda. Hata umwambie daddy, hi, how is your day? Peke yake they don't, because hujafundisha watoto. Si vizuri tunafundisha watoto wa mama. So mzee alichakuliwa hivyo na akaenda. Nikamwambia hiyo ni sawa. Watoto hawa ni vizuri mwafundishe mkiwa wawili. Watoto wamekosewa na mama yao. Nikaambiwa 1 2 3, sitaki kusema. Lakini mara nyingi tunachangia mambo ikue vile inakuwa. We cannot admit as ladies. Najua kuna msemo ile tunasemanga wanaume they are all the same. They are not the same. The way nataka wangu wawe ndivyo atakuwa. Hivyo tu. Si ati kwa ajili ya mimi ni mwerevu, kwa ajili ya maombi. Si nimewaambia wamama mwenzangu, ni maombi. Na utaomba kama huna imani. Kuna maombi na kuwa na imani. So ujue utaenda kwa Mungu ukiwa namna gani. Na huwezi kwenda kwa Mungu kama umeshikilia mambo alafu useme unaenda kwa maombi. Forgive our sins as we forgive those who sin against us. Tunasema hiyo sala ya Bwana every morning hapo. Tunaisoma, tunaiacha kwa sababu ni Mungu alisema tuweze kuomba hivyo, and we forget about it and we don't do anything, na tunaona mambo ni kawaida. It has a lot of weight. When we say forgive us our sins as we forgive those who sin against us. We should know how to forgive kila kitu. Just when you can go to the Lord for prayer and God can answer you. Hallelujah. Who has a question ama kuongeza? Hamna chochote, amka tuombe. Sasa kama imagine, yani hakuna swali mnaweza kuniuliza, hamwezi hata kuchangia, and then you are telling me you are looking at me. Si basi tuamke tuende nyumbani. Tuanze kupractice mapema. Najua kesho tuko hapa mbele. Kesho ndio tutakuwa na sisi sisi sisi. Sasa ndio tutamwaga yote kwa sauti. Mzazi kuwe karibu hapa kwa hii boma, kwa sababu hii hekalu hii asubuhi tutakuwa sisi wama tunaenda kufanya nini? Kupasua. Wakipata hii roof imeenda ni kwa sababu ya kitu. Si ni kweli? Twende tulale mapema ndio tuamke mapema. Si ni kweli? Ama mnataka tuendelee? Enough. Kula kitu kadogo, chakula kidogo tu. Bora ingie kwa mwili vizuri, usikie ni mzuri, si ati kujaza watu sasa nasikia uchungu. Hapo nimekupa pale dosi. Akose tu. Haya, nani anaongezea? Nani anauliza? Niko hapa kujibu. Hata mwenye kuongezea, you are a bit hard. Sema hapo mambo uliweka, lakini ungeongeza hivi. Because si ati najua yote, kwani mimi ni mtakatifu sana? Yesu angekuwa amerudi. Ningekuwa mtakatifu kabisa. Wacha niwaambie Kristo. Si ni kweli? So kidogo tu kuna kahali kamali kamebaki. Na lazima uwe kama mweupe kama nini? Kama theluji. Ili Kristo aweze kurejea. Amina. Nione mikono juu. Hakuna. Yes. Just talk. It's a free class. Leo si niliwapatia skirt. Nipatie kwa sauti tafadhali.
Swali ya Rahabu eti yeye ni kahaba kweli, na kahaba ambaye anakaa mjini, amepata wageni, yeye sio Mkristo, atajua mambo ya Wayahudi huko, lakini kenye kikundi yao anasikia ile femu ya nchi hiyo, vile Mungu wa hao watu wanafanya, na amefanya mataifa imewazunguka, na yeye ndani yake kumekuja hofu, hofu ambayo sio yake tu. Anasema hiyo hofu kulingana na mwalimu ametuletea vizuri kwa fungu la 11 Joshua hiyo 2, amesema hofu hiyo imewaingia watu wote, wanaume wote ambao wanakaa nchi ya kwake yeye Rahabu, mpaka anaogopa. Na yeye kweli anaona vile Mungu huyo wao anafanya, akiwafikia wataangamia. Anaomba tu, si sasa nyinyi nimewalinda, sijawaweka hadharani muwawe na watu wetu hapa, nimewafanyia mambo mazuri, sina nyinyi munifanyie mazuri. Kenya mimi nilipoangalia hapa kilinistua kidogo. Mama huyu anapotaja Kenya anafanyiwa, ana watoto kahaba anakuanga na watoto wengi, sio? Kahaba anakuanga na watoto, si ndio? Ako na target ya kupata watoto ama pesa? Yeah? Ako na target ya kupata pesa. Aone yule, aone yule, bora apate pesa. Wale wameweka pesa katika moyo. Lakini sasa imefika kati ya maisha na kifo, anauliza vile nimeona mataifa mengine imefanywa, yetu vile vile tutakufa mimi na watu wote wako upande yetu, lakini naomba vile nimekuficha na wewe mwenzako huyu, mtakapoenda na yule Mungu wenu Jehova awatendee yale mumekuja kujua, si munikumbuke. Na alitaja akina nani? Kumbe tusione watu wapo wanahudumu kwa paa, kwa nini mambo machafu machafu, ukafikiria wana watu wanapenda. Fungu la 13 katika Yoshua hiyo 2:13 na 14. Kuna mama hapo hivyo, lakini katika moyo wake Mungu amechipusha ndani yake kitu ya kujua lile litatendeka. Hilo ndilo linaitwa upendo. Hilo ndilo linaitwa imani ya kweli. Ameona mbele ili jambo hao watu wanataka litatendeka, na litakapotendeka tutakufa mimi na watu wote. Ndiye anaomba fungu la 14, 13 na 14. Hebu soma nichangie hapo. Kumbe wakati ameona na macho yake ya imani ya kwamba hili jambo litatendeka, sio eti amebatizwa, hapana. Imani imechipushwa ndani yake ya kuyahakiki mambo ya Mungu, hivyo ndivyo yatakuja kuwa. Tutapotea endapo hatutapata mwenye atatuokoa. Anataja wenye anahitaji washughulikiwe. Imani kubwa hiyo ya mwanamke kahaba katika wakati Mungu amechipusha ndani yake imani. Kumbe sio lazima yule mwingine unazungumzia ayapitie mambo mingi ndio aanze safari ya imani. Na ajabu mnenaji amesema vizuri, eti baadaye ukoo wa Yesu unapatikana. Sasa ndio mtu anasaliwa kutokana kwa tumbo yake yeye kahaba, ndio ukoo wa Yesu ukaunganishwa na huyo sasa aliyesaliwa. Fungu la soma 12 please.
12. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana,
Na wasi hapa, yani hamutaenda kugeuka wakati mmetoka hapa mkiwa salama, hamutafika pale munigeuke mseme yule mwanamke tulimdanganya, sasa tumetoka pale salama. Hapeni kwa huyo Mungu wenu, tunajua ni Mungu ambaye ni wa dunia yote, mbingu na nchi. Hapa kwa huyo Mungu ya kwamba hamutanifanya mabaya mimi na nani. Soma.
kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu.
Sasa anakumbuka nyumba ya baba yake.
Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu
Utakapokuja nipee kenye kitahakikisha kweli mkikuja, baba yangu, mama yangu mtamwacha akiwa hai na nyumba yake.
na ndugu zangu waume na wanawake.
Kumbe hata kahaba anakumbuka ako na ndugu na anamuweka kwa roho, anaweka dada yake kwa roho, anaweka baba yake kwa roho, anaweka mama yake kwa roho, hata kama hana mtoto.
Hata hiyo pesa akitafuta unapata amefikiria hapana, mama yangu huenda ana sukari anatuma. Mama yangu huenda ama baba yangu huenda ana kitu fulani anatuma. Imagine kwa ile kazi anafanya yenye ni chafu kiwango hiyo, lakini ndani yake kuna upendo. Anawaambia hivi, niapie, mnihakikishie siku mtarudi kutenda jambo hilo ambalo imani yangu inaniambia mtapewa uwezo wa kufanya. Msiue baba yangu, msiue mama yangu, msiue ndugu yangu ama dada yangu. Kaa hapa na imani kubwa.
Na vitu vyote walivyo navyo,
Hata vitu ambao wako navyo.
na kutuokoa roho zetu na kufa.
14.
Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu.
Yaani wewe mwanamke sikiza, kaa hapa. Uhai wetu sisi vile tuko hapa tukiwa hai na wewe utakuwa hai tukija. Jambo la kwanza, tutakapoondoka, endapo tutakosa kukufanyia hivyo, wacha laana itupate sisi na maisha yetu na vile tuko. Yaani tuchukue nafasi ya kifo hiyo ambayo itakuja kwenu, endapo na wewe utafanya vile tumekuambia. Kwa hivyo asante kwa kusoma. Jambo hili mimi nilipoliangalia niliona kweli huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa imani, ya kwamba yeye macho yake inaweza ona kile kitendo Mungu anaenda kufanya huko mbele, na akaamini Mungu hivyo, na kwa sababu hiyo Biblia inasema akahesabiwa haki. Sio eti akapelekwa kwa ubatizo sasa. Kwa sababu hiyo akahesabiwa haki ya kwamba amemwamini Mungu na neno lake litakuwa hivyo. Na ndio sababu Mungu akatengeneza njia ya wokovu hata kutoka kwake, na sisi tunasifu Mungu leo ya kwamba tuko na Mwokozi aliyepita kwa Rahabu kahaba. Asante.
Amina, amina. Hey, Elder, God bless you. Kumbe nilikuwa na mwanafunzi kwa class. God bless you. Haya, nani mwingine? Nani mwingine? Hebu nione mwingine. Elder, karibu.
Yangu ni kidogo tu. Wanasema mimi nataka tu kuchangia kutoka kwa mwanamke ambaye anaitwa nani? Abigail, eh? Abigail. Abigail ni yule mwanamke ambaye alienda kwa Daudi.
Enda mkuu ambaye ukija hapa mbele.
Nasema Abigail ni yule mwanamke alienda kwa Daudi, si ndivyo? Wakati mume wake alifanya nini?
Alitukana mfalme.
Alitukana mfalme. Yeye acted like a fool, eh? Sijui kama muna learn something kama mimi kutoka kwa hiyo story. And as ladies, eh? Tunajua kwanza wakati Adamu alitenda dhambi, nani aliconvince Adamu atende dhambi? Si ni mwanamke Eve. That tells us that women are very intelligent and wise people. Kwa maana in this case Mungu alikuwa anaongea na Adamu face to face ama na wote wawili, lakini the lady ana convince the husband anatenda dhambi. So Abigail naye anapoona mume wake ni mjinga, ana act wisely by doing what? By going to David na kuomba msamaha kwa ajili ya nini? Ya familia ya. What am I saying? I'm saying women are wise, are intelligent people. Wanaweza fanya familia isimame ama ianguke. So familia unapoona inaanguka, mara mingi unapata the woman has not played her role. Hiyo ni ukweli kupitia kwa hiyo mifano miwili. Wakati mwanaume ana act foolishly, is a woman who can correct us.
Ukipata mwanaume wako ama sisi ambaye wanaume hatutaki kuambiwa sisi ni wajinga, si ndivyo? Hata yule mwanamume ambaye ni mume wa Abigail angependa asikie Abigail akimwambia yeye ni mjinga, lakini alipoona kwa Daudi akamwambia mwanaume wake ni mjinga. Lakini do you think aliporudi nyumbani alimwambia, do you think aliambia mume wake, niliambia Daudi wewe ni mjinga? Hawezi fanya hivyo. So through that wisdom ambayo Mungu amewapatia as ladies, you can make our families stand ama fall. Tunapo act foolishly in our families, you have a big responsibility kupitia kwa ile wisdom ambayo Mungu amewapatia, msimamishe familia zetu. Na unaposimamisha, that wisdom goes beyond the words. Unaisimamisha, lakini usiniambie mwanaume mimi ndiye nimefanya nini, kwa sababu wanaume naturally we are created tuko superior. Hata Biblia zinasema sisi we are the head. Yes, we are the head. So ukiwa chini ya head, you correct us with love and what? Wisdom. Ndiposa familia zetu ziweze kusimama. Ukipata watoto wanasumbua katika familia, mwenye anakaa na watoto mara mingi ni nani? Sio mzee. Ukipata watoto wamerebel, lazima mama alifanya makosa katika hiyo, kwa sababu yeye ndiye ako na watoto masaa mengi. Mwanaume wewe unaingia nyumbani masaa kidogo, ama there's that connection ambayo inakuwa na mama kushinda nini baba. So as ladies, naomba hii sehemu itusaidie tuweze kusimamisha familia zetu, tuweze kusaidia waume zetu tunapokosea. Hata hapa kanisani, I'm an elder, pengine kwa makosa nafanya, who corrects me? The first person to correct me should be who? My wife. My wife should be the first person kuniambia kuwa wewe ni kiana ile ulifanya hukufanya vizuri sana, si ndivyo? I'm always ready as man, I'm always ready to listen to my wife, kwa sababu yeye ndiye principal assistant. So as principal assistants to your families, naomba wanawake wa kanisa hili wafanye role yao katika familia zao, wasaidie waume zao ili waweze kusimama, na wanapowasaidia wawaambie, mwanaume wangu, wewe ndiye the best, wewe chenye unafanya iko sawa, lakini wewe through your wisdom unajua wewe umefanya nini, ulimsaidia. Nimesema jambo?
Umenena, Elder. Thank you so much. It's not like naona kuna wengine mnaona mnasema hapana. Elder is speaking the truth and the plain truth. Mtaona kuwa mnaingiliwa tu. I do everything, but still, but still, but still what? If you are a woman of prayer, you can correct your husband with love na atakusikiza. Lakini ukiwa unatumia tolerance, let me use that word, eh? Hakika nyumba hiyo haitakuwa. Wanaume wengi wamekombolewa kwa ajili ya small act that women do for them. There was a woman. She has led me to say this story. Kulikuwa na mwanamke ambaye ni mwanamke wa imani kama sasa kiongozi wetu, alafu aliolewa na mwanaume mlevi. Mwanaume mlevi akijua ni Sabato, I'm telling you, kuna kitu anafanya. Atafanya vitu zingine makusudi kukuudhi ili uweze kufanya nini? Uweze kuongea. Hata kama umekuja umetoka hapo tulisikia anaenda kujibu, utaenda upate shetani ndiye amesimama kwa nyumba yako ameketi, useme sasa hii ndio ile Magia alikuwa anasema ya kwamba sijui ati maombi. Mimi hata hiyo maombi ikae. Si ni ukweli wa mama? Kuna kitu, yaani shetani anataka kupima imani yetu. But just nyenyekea tu. Ndio tunaambiwa kuwa tuwe submission. Huyu mwanamke akiona bwana yake anakuja ni mlevi, amejiangusha ama hata amejitabikia, yeye ni kufuruta tu kwa nyumba amoshe.
Amvalishe nguo, amweke kwa kitanda. Ambie watoto nisaidie, waweke kwa kitanda. Sasa siku moja akakuja akapata wamepiga magoti chini wanaomba. Kila mtu anapoenda kuomba na jina yake anataja. Amesikiza, akasikiza, akasikiza. Do you know that husband made a U-turn there and there? Alisema hakika mnanitembelea. Huyu Mungu wenu ndio nayemtaka. Huyu mwanamke amehubiri ama hajahubiri? That small act. I'm still saying that small act you do itaonyesha makubwa katika familia zetu zitanawiri. Na unajua as we in family life tunaambiwa ya kwamba tuweze kuwa na altar in our houses. Wale mnajenga saa hii, wale hamjajenga, na kama ulijenga, go and identify one place that utadedicate for a place that you go with your family to talk to your Lord in prayer. Mahali uimbaji huko, mahali kila mtu amenyenyekea, mahali ya mwingine simu, ati mnaenda kusoma kutoka kwa simu, mahali ya Bible is a Bible, wimbo wa Kristo uko pale, mnafungua, mnaimba, mkishamaliza kuimba, soma neno, mkishamaliza kusoma neno, ita Roho Mtakatifu atawale nyumba yenu, na hakika that family, that tells us that there is an altar in that home. And nyumba hiyo hakika Kristo yuko pale, amefanya makao pale. Mara nyingi tumefungia Kristo nje kwa sababu hatujui. Ndio niliwaambia, it doesn't matter how long it has taken, just do a U-turn. Baadaye si utaniita uninunulie lunch pale town, tukule vizuri, tuombe pamoja tena, ama nikuje kwako ili tuweze kuomba pamoja tukimshukuru huyu Mungu. Ama namna gani, wapenzi wa Bwana? Mungu awabariki, awatendee mema. Wale hamtakuwa hapa kama wazee, nataka kuambia ya kwamba mimi am just a human being. Huenda ikawa kuna jambo nilitamka halikukufurahisha katika masikioni mwako, naomba unisamehe, usitoke nayo kule nje. Na kama kuna jambo ulisikie nilinena ambaye inaweza kupata kibali katika moyoni mwako, Mungu aiguze ili tuweze kufikia wokovu. Nitaenda Kariobangi kesho saa 3 nitaondoka hapa nje nikienda. Na first elder aliniambia ya kwamba saa 3 sharp nimekanyaga nje kubwa kubwa nikienda wapi? Kariobangi. Na lazima nitii. By the way, kama ni kutii, I have to. I have to. Hata pastor same alisema the same. So wamama, ndio sababu nawafungulia mapema. Nendeni nyumbani, mwajibike kama wamama. Asubuhi tukutane mapema. Tukisema saa 12 ni saa 12, sijui kiongozi atasema aje. But mimi nitakuwa hapa kwa masaa yale, nitaonyeshwa kanisa iko hapa, nitaambiwa enda hivi, nitakuwa hapa. Tuweze kuwa pamoja, tuongee mambo yetu ya ndani, ili tukiomba huyu Mungu aweze kutusikia na aweze kututendea mema. Ukienda Kariobangi, nipeleke nini? Yaani hao wanaume hawataki kunipa salamu. They are busy in their phones, they are busy doing their things. Hello, men in the house. Niliwavalisha skirt. Nipeleke salamu Kariobangi ama nisipeleke? Mungu awabariki na watendee mema. Tusipoonana katika ulimwenguni huu wa dhiki nyingi, tuonane paradiso, mahali hatutaagana tena, mahali tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Salomu, wana wa Mungu.